Niko hapa katika uwanja wa OR Tambo katika jiji la Johannesburg na ninaye kiongozi wa Watanzania wanaoishi hapa kusini mwa Afrika. Yuko hapa mahususi kwa lipi? Hebu tuelezee kiongozi, nini hasa kimekuleta katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Mkala, kiongozi wa diaspora nchini Afrika Kusini. Nipo hapa airport kuja kuwapokea mashujaa wa Tanzania, wababe wa Tanzania. Tupo wengi kama unavyoona, tupo wengi sana hapa, tumekuja kuwapokea Simba Sport Club. Simba wanacheza na Stellenbosch FC ndani ya siku mbili zijazo, tarehe 27 mwezi huu. Simba wameshinda mechi ya kwanza, sasa hivi tumekuja kuleta shamra shamra, kuleta hamasa za ukweli ili Simba waweze kushinda mechi ya pili na kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano yajayo.
Naam, mmejiandaa vipi kwa Watanzania wengine katika vitongoji vinginevyo na miji mingine mbali na hapa Johannesburg?
Kwa kweli tumeshahamasishana vya kutosha. Hapa ni Gauteng, tumeshaandaa mabasi ya kwenda kuwashangilia Simba. Kule kule KZN ambayo mechi inachezewa kuna mabasi ya kutoka vijijini tofauti tofauti, na pale pale mjini KZN ambayo ni KwaZulu Natal kuna Watanzania wengi wa kutosha wapo tayari kwa ajili ya kwenda kuwashabikia Simba Sport Club.
Naam, katika hili unaona kwamba kuna nafasi ya Simba kuingia fainali na nyie Watanzania mnauchukulia vipi mchezo huu kuwaunganisha ninyi kama Watanzania?
Yaani kilichobaki ndugu yangu nisikufichi, Simba tumeshamaliza mashindano, kilichobaki ni kuhitimisha tu mashindano haya. Simba kama unavyojua ameshinda mechi ya kwanza, na mara nyingi sana Simba tunapata matokeo mazuri sana nje ya Tanzania. Kwa hiyo hawa kwanza tunaocheza nao hawana uwezo, hawana uzoefu na mashindano haya. Simba ni timu kubwa miongoni mwa timu kubwa Afrika. Kwa hiyo Simba tunatarajia kwamba kesho kutwa Simba anakwenda kuchukua ubingwa na baada ya hapo tuende kujiandaa na mechi za fainali.
Kuna swala zima la mkutano, nimeambiwa tarehe 17 na 18 huko Port Elizabeth. Je, mkusanyiko wenu au ulioletwa na Simba utatumika vipi kuweza kuwahamasisha Watanzania kuwepo katika mkutano huo?
Swala la mkutano ni tarehe 17 na tarehe 18 mwezi huu, mwezi Mei mwaka 2025. Watanzania wengi tumeshajikusanya, Watanzania wengi tutakuwepo kwenye mkutano na uhamasishaji ulio bora zaidi kwamba kwanza utaanzia leo. Hilo swala la mkutano linaanza kwanza na Simba ya leo. Simba wakifika hapa na Simba watakapokwenda KZN ni kwamba tayari tutakuwa tumeshahamasishana vya kutosha kwa ajili ya mkutano, lakini kubwa zaidi ni kwamba Simba Sport Club kama unavyojua, Simba wana uzoefu wa hali ya juu katika mashindano haya. Simba tunakwenda kushinda bao zisizopungua 3-0 ndani ya KZN. Hilo nakuhakikishia.
Asante sana mwenyekiti.
Asante asante.